Ujaona Alfred Mutua?
Amedu.
Si anataka kuuawa. Haujaona?
Mimi mtu najua tu anataka kuuawa ni X-ray.
Ule ataniua.
Eh. Life yake iko in danger. Pia Alfred Mutua.
Alfred Mutua ataniua. Yeye hata anajua mtu anataka kumuua. Unajua X-ray hajui nani anataka kumuua.
X-ray hakuangi jua nani. Nani anataka kummaliza.
Mutua anajua. Hujasikia hii story?
Sana sikilia wapi? Unajua sasa mimi.
Sasa wacha nikuambie. So alikam kwa press, nisongee basi. Alikam kwa press conference akasema alienda State House juzi. Akapatana na Duale na ule mwingine wa Murkomen. Unajua? Murkomen.
Eh, Murkomen.
Huyo. Na baadhi anakaanga babako. Lakini anyway,
Nani?
Mdomo lakini so Mutua akasema, "Oh, you know my life is in danger." Akaulizwa how, akasema, "You know the deputy president alinisalimia na akamfinya." Hebu nipe mkono. Amfinya hivi. Alafu akamwangalia na macho za hasira. Nikaona huyu mtu ni dangerous. Wacha niwaambie kitu moja by the way, hii kitu ya Mutua na DP. Unajua Kenya imefika mahali
Alifinywa tu akasema anauliwa. Anauawa.
Eh, na amesema anakufa na akaangaliwa na macho mbaya.
Eh, ni ngori.
Ni ngori eh? Ni kama unakumbuka tukiwa watoi vile wazazi walikuwa wana exaggerate story. Mzazi ushakaa na mamako kwa nyumba akasema kitu mpaka ukaanza kucheka. Anaambia wamama wenzake, "Hii nyumba jana karibu nichomwe." Na ulikuja tu kwa hao late.